Ni changamoto ambayo inatokana na kwa wananchi wenyewe kushindwa kulinda miundombinu ya umeme, ambapo kila mwaka inadaiwa kwamba zaidi ya nguzo 40 zimekuwa zikiungua kiasi kwamba TANESCO amekuwa ikishuhudia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 20 kutokana na miundombinu ya umeme ambayo imekuwa ikiharibika kwenye maeneo mbalimbali na umeme kukatika katika wilaya tofauti, hususan wilaya ya Nkasi na wilaya ya Kalambo.
Msimu wa kilimo kwa mkoa wetu wa Rukwa kuna taratibu za kuanza kusafisha mashamba, na utaratibu huo huwa unafanywa kwa kuchoma nyasi, kitu ambacho kinapelekea kuchoma miundombinu yetu ya umeme, kwa sababu maeneo mengi ya mashamba au mbuga miundombinu yetu ya umeme imepita katika mazingira hayo. Hivyo wakazi wanapofanya taratibu hizo za kusafisha mashamba, inapelekea wanapochoma nyasi na nguzo kupata moto na kuungua. Tutambue ya kwamba nguzo zinapoungua tunapata changamoto au ni tunapata hasara katika serikali vile vile na wananchi kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kabisa umeme ni maendeleo, kwa sababu umeme unatumika katika shughuli zetu mbalimbali za kimaendeleo.
Juzi tulitembelea, kuna kijiji kimoja kinaitwa Samazi. Tumekuta nguzo pale imewaka moto. Unamsikia mwanakijiji anasema tuliwapigia TANESCO wakati moto unaanza kuelekea kwenye nguzo na tukuona watu wa TANESCO mpaka nguzo zikaungua. Sasa unaweza kuona kumbe hata kuzima nafasi wanakuwa nao ya kuzima moto, lakini wanaweza kuacha ule moto mpaka ukaleta madhara makubwa kama hayo hapo.
Mkoa wa Rukwa wamekuwa wakipata umeme kutoka katika nchi jirani ya Zambia, ambapo umeme huo unatumika kwenye maeneo ya mkoa wa Rukwa na baadhi ya maeneo katika mkoa jirani wa Katavi. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Azam TV, burudani kwa wote.